کی پا بگیره این سینه زنی ها پشت در به سردار، کفین ابوالفضل کل زینبیه، خیمگاه ارباب بهر من سائل مدد آقام حسین و کرم آقام ابوالفضل.
بین الحرمین و حرم آقام حسین و حرم آقام ابوالفضل.
Na vitu vinavyoitwa changamoto au matatizo. Chanzo cha matatizo kinatoka wapi? Chanzo cha changamoto kinatoka wapi? Kisha pia tutagusia hizi changamoto ziko katika daraja ngapi? Tunaziita darajatu tahadiyat. Hazipo sawa, zinatofautiana kama tutakavyokuja kuona. Na mada hii ambao naiita chanzo cha changamoto, yani manshau tahadiyat wa darajatuha, napenda tuizungumzie tukijisaidia na aya mbili katika Qur'ani takatifu ambazo nimezisoma. Aya ya kwanza iko katika Suratul Baqara 134, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Hii ni aya 134 katika Suratul Baqara. Aya hii yatuonesha kama nitakavyokuja kuwafasiria vipi hupatikana changamoto katika mataifa. Aya ya pili iko katika Suratu Ali Imran, aya maarufu 110, aya ya 110. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, mpaka mwisho wa aya. Katika aya ya kwanza twapata mafundisho yanayofuata. Na kusudia aya ya kwanza inayotuambia tilka ummatun qad khalat. Aya hii inataka kutufahamisha kitu cha kwanza kwamba al-usuru takhtalifu ikhtilafan jadhriyan, kila zama zinatofautiana na zama zingine. Mfano sisi tunaambiwa sasa hivi tuko karne ya 21. Hii inaitwa asr. Tulitoka kwenye karne ya 20 inaitwa asr. Karne ya 19 ilikuwa ni asr. Hizi zinaitwa usur. Ukisoma katika historia utaambiwa kwamba huu binadamu ulipita katika usur tofauti. Kuna zama wanaziita asru ma qabla tarikh, kuna zama kabla ya historia, na wanakusudia ni zama ambazo ilikuwa mwanadamu bado hajagundua kitu kinachoitwa kalamu, hajagundua kitu kinachoitwa daftari, karatasi, hajagundua kitu kinachoitwa uandishi. Mwanadamu wasema hivyo wenye historia. Kuna kipindi mwanadamu alikuwa hajajua mambo ya kuandika wala kuhifadhi wala kurekodi. Kipindi hiki wanakiita ni asru ma qabla tarikh, ni zama kabla ya historia. Kwa hivyo hakuna historia yake iliyodhibitiwa wala iliyosajiliwa. Hizo ni zama. Ukirudi katika historia utakuta watu wanatuambia kuna asrul hajari.
Zama za kutumia jiwe, wakati ilipokuwa mwanadamu kitu kilioko mbele yake anaoweza kukitumia katika mahitaji yake ni hajar. Kwa hivyo kisu chake kilikuwa ni hajar, shoka lake lilikuwa ni hajar, kila kifaa chake kilikuwa ni nini? Ni hajar. Kaitwa asrun hajari. Ikaja wakatuambia pia mwanadamu akaja akaingia katika asrun nar, wakati alipogundua kitu kinachoitwa moto, kukawa na mabadiliko ya maisha. Akaja akaingia katika asru, anatuambia ilikuwa ikiitwa asrul ala, wakati mwanadamu alipogundua kitu kinachoitwa chuma, akaweza kutengeneza ala za ukulima, za matumizi kila aina. Hivyo hivyo akatembea akatembea mpaka tukafika kwenye asru dharra, zama za atom dharra. Na leo sijui yaitwaje, ni asru lfadha ama ni asru teknolojia, ni usur. Twatoka kwenye hii tukiingia katika hii. Sasa aya ina maana mingi, mimi naitafsiri kwa upande mmoja tu leo, sio tafsiri peke yake. Yasema kwamba kila umma hapa inaokusudiwa ni kila asri, si kila umma kwa maana ya aradhia, yani sio wazungu na sisi, yani umma kwa tuli wa leo ni tofauti na umma wa jana, na wa jana ni tofauti na umma wa juzi. Ndio umma inaokuzungumziwa hapa. Inatuambia tilka ummatun, hilo ni taifa, kad khalat, lilienda, walikuja wakaishi duniani wakaenda, walikuwa na mambo yao na vitu vyao wakaenda. Na nyinyi mulioko leo sio wale waliokuweko jana. Wao walikuwa na yao na nyinyi mko na nini? Na yenu. Laha ma kasabat walakum ma kasabtum. Sasa hapa tunajenga msingi huu, tunasema al-usuru takhtalifu ikhtilafan jadhriyan. Hizi asri kila wakati unatofautiana na wakati mwingine, tena si tofauti ndogo, tofauti ya kimsingi. Ni nukta ya kwanza, na hili ni jambo muhimu ndugu zangu Waislamu, dada zangu, mama zangu. Sina wakati wa kufungua mambo mingi, inabidi saa nyingine nifunge, lakini katika changamoto moja ambayo nitakuja kuieleza, napenda kuashiria kuna watu mazalu yaishuna almadhi, badala ya waishi leo. Kuna watu mpaka leo wanaishi lini? Wanaishi jana. Tunasahau kwamba ulimwengu huu sio tena ule, huu ni ulimwengu mwingine. Nafasi yetu leo sio tena nafasi ile, kwa sababu ya kutoelewa kwamba wakati unabadilika. Nukta ya pili katika hii aya, nimewambia nukta ya kwanza, kila zama zinatofautiana na zama zingine kimsingi. Nukta ya pili, wanatuambia maulama ni makosa sana kufanya kitu kinachoitwa muqarana. La majala lilmuqarana, huwezi kufananisha leo na jana, huwezi kufananisha ya leo na ya jana, kwa sababu ulimwengu uko katika taghayur na tatawur na taqaddum, uko katika mabadiliko, maendeleo, na kila siku unakuta mambo ni mengine. Kuna kitu kinacho wataalamu wanakiita paradigm. Na hapa kidogo nataka kufahamisha watu wengi mambo yanayoendelea ulimwenguni leo, especially vita kati ya Irani na dola za kibepari. Kuna kitu kinaitwa paradigm.
Kama nilivyowaambia, mwanadamu kuna kipindi alikuwa akitumia jiwe. Hii ni paradigm ya jiwe. Akaja akagundua chuma. Na tukisema mwanadamu aligundua chuma, si wanadamu wote, ni wanadamu fulani. Alafu wao wakakisambaza kwa wengine. Alafu akaja akagundua moto. Tuachane na hayo yote, tuje katika miaka ya mwisho ya huu ulimwengu, katika hizi karni mbili, kuanzia karni ya 19, karni ya 20, 21, wazungu wamepiga hatua ndefu sana ulimwenguni katika uvumbuzi wa sekta tofauti tofauti. Wamefika wao, wameingia katika paradigm nyingine. Walipomiliki zile elimu za kisayansi na maendeleo ya teknolojia na mpaka mwisho wakajiwekea ukuta, wakikataa mwingine aingie kwenye ile paradigm awe kama wao. Watu wengi wanakosea wanapoona eti mjadala ulikuwa ukiendelea kati ya dola za kibepari na Jamhuri ya Kiirani ni kuhusu bomu la nyuklia. Si hivyo. Vita vilioko wale wanaitwa 5+1, sio? 5+1 wako katika paradigm, hawataki Irani iingie katika ile nini? Katika ile paradigm. Kwa sababu ulimwengu wa Kiislamu wote, sisi sote tunaishi katika asru ma qabla tarikh. Tumetengenezwa, wazungu walipomiliki maendeleo, mkoloni, usisikie hata haya mashule hawakutuletea elimu ya kutufanya tuwe kama wao, wametuletea elimu ya kutufanya tuwe watumishi wao. Basi kwa kadri tujue kuzungumza Kiingereza, kwa kadri tujue kuuza bidhaa zao, kwa kadri tustaarabike. Hata ustaarabu wametupa ustaarabu wa kadri ya kutuweka mahali wa kuwa sisi ni soko lao. Leo utakuta watoto wetu, mabanati zetu, kila wakibobea katika elimu hizi za shule wanazidi kuingia katika kwamba wao ni watumiaji zaidi wa bidhaa za wa magharibi. Ndio kitu kikubwa tunachokipata. Lakini hebu leo nionesheni huku kwetu Afrika mathalan, East Africa, tumeweza kupiga hatua gani katika vyuo vyetu vya kielimu vya hali ya juu katika suala la utafiti na research na uvumbuzi na uundaji? Hamna kitu. Sisi kuwa hodari, wewe umesoma, ni kwa kadri utakavyokujua Shakespeare amesema nini, ni kwa kadri utakavyokujua wazungu wasema nini. Yaani wewe ni translator, wewe unatengenezwa ni kwa kadri ya kuchukua fikra za wazungu uzifasiri, uzilete kwa watu wako. Hujatengenezwa. Na tizameni ndugu zangu, wale wenye fikra kwamba kuendelea ni kuzungumza Kiingereza. Maanake naona siku hizi Tanzania mna bidii sana, mwashindana na Kenya, watu wataka kuzungumza Kiingereza. Wale wanaoona kuendelea ni kuzungumza Kiingereza wanioneshe dola zilizoweza kuchallenge Amerika na wazungu kimaendeleo, zote zimekataa kitu kinachoitwa Kiingereza, ndio wameendelea. Mchina yuwazungumza Kiingereza? Azungumzi Kiingereza, wala hajui kamwe kama kuna kitu ulimwenguni kinaitwa nini Kiingereza. Lakini leo Mchina, nyinyi mwamuona Tanzania vile anavyowavamia wazungu, vile anavyoshika masoko ya ulimwengu, vile bidhaa zake. Leo ndani ya Amerika simu zinazotumiwa zaidi zinatengenezwa na nani? Na Mchina. China hajui Kizungu, hajui what your name, wala I'm proud, wala auntie, wala uncle, wala nephew. Maanake sisi siku hizi tumekuwa kusoma sana, tumekuwa hatujui tena suala la mjomba, shangazi. Haya maneno yote yampotea. Siku hizi wewe kila mtu ni uncle, ni auntie, ni cousin. Basi ukimwambia mtu cousin ni nini, Mswahili muulize hata leo mtoto wa leo maana ya cousin ni nini? Basi cousin, cousin, utaona cousin, basi tabaki cousin, cousin, cousin. Wanatufundisha kuimba maneno yao basi peke yake. Sasa vita viko ni kwamba sio Irani inataka bomu la nyuklia. Irani sasa hivi inamiliki teknolojia na ujuzi ambao lao watapatiwa nafasi katika dunia wauze utaalamu wao katika uundaji, katika udaktari, madawa. Leo kuna maradhi kadha wa kadha Wairani washafikia kwenye suluhisho la maradhi yale, hawajapewa tu nafasi ya kuteremsha dawa zao katika soko ya ulimwengu. Haya maneno nimemsikia mustashar wa Ayatullah Ali Khamenei, Ayatullah al-Qummi, akisema kwamba lau soko ya ulimwengu itafunguliwa, tuteremshe ujuzi wetu katika ulimwengu wa udaktari, ulimwengu utapata shock pale tulipofika. Na Muirani azungumzi Kiingereza. Wacha kusoma elimu za ulimwengu Kiingereza, hata elimu za dini hasomi Kiarabu, Kiingereza, hata elimu za dini hazisomi kwa Kiarabu, anazisoma kwa lugha yake. Mwangalie Mrasia, mwangalie Mkorea, mwangalie Mturki. Tizama zile nchi ambazo kidogo zimeanza kuchangamka, utakuja kuona wote ni watu hawana haja kamwe na kitu kinachoitwa nini? Kiingereza. Hapa ndipo matatizo. Kwa hivyo nirudi kwenye mada. Nukta ya kwanza, kila zama zinatofautiana na zama zingine kimsingi. Nukta ya pili, hakuna nafasi ya kufanya mukarana. Leo si kama jana, huwezi kufanya mukarana. Nukta ya tatu, na hii ndio nataka muiangalie vizuri zaidi. Pamoja na kwamba kila zama ziko tofauti na zama zingine, lakini asri hii tunaoishi leo sisi, hii leo mimi ninaowaona na nyinyi mnaoniona, hii imeshinda kila wakati. Asri tunaoishi sisi, Waarabu wenyewe wanasema au wataalamu wanasema asruna faqa kulla tawaqquat, asruna faqa kulla tawaqquat, imepita kila matarajio tulokuwa nayo. Wakati ndugu zangu waliponiasiliana na mimi kabla takriban ya mwezi kuniambia hii mada, nikawa nakusanya baadhi ya vitabu na katika ma website kuangalia, napata mwanachuoni mmoja asema lau wazazi wetu watafukuliwa, waliokufa hata miaka 50 tu, sio mbali sana, wataregeshwa ulimwenguni, watakumbwa na mshtuko mkubwa watakapokuja kuona hali ya mabadiliko ilivyo na ile kasi ya mabadiliko ilivyo. Mshtuko mkubwa. Zamani ilikuwa ubinadamu kutoka kwenye paradigm kwenda katika paradigm nyingine, pengine unachukua miaka 100 au zaidi. Yaani mwanadamu alipoondoka kutoka kwenye kutumia sijui gari la moshi mpaka akaja akapata ndege na nini, ni masafa marefu sana. Lakini leo kwa masaa, kwa siku za kuhesabika, ulimwengu waondoka mahali wenda mahali pengine. One generation, kizazi kimoja chapitia mabadiliko zaidi ya 10, ambao zamani ulikuwa waweza kukaa vizazi vitatu vinne, mababu, mababa, wajukuu, ndipo mpaka ulimwengu uondoke uende katika stage nyingine ya mabadiliko. Lakini leo wewe Mimi mabadiliko yetu ya ajabu. Mimi nakumbuka tulipoanza hizi mobiles, nafikiri kwetu ilipofika ilikuwa katika kitu 2001 2002 kama sikukosea. Simu ya kwanza nilionunua mimi ilikuwa ni aina ya Nokia ikiitwa 3310. Sasa hivi ukampatia mtoto mdogo haitaki. 3310 nakumbuka siku hiyo tena hakuna, kwetu Lamu ilikuwa hakuna. Nimekusanya pesa sasa na ngoja mtu aje kutoka Nairobi ama Mombasa umwagizia kuletea 3310. Nauliza bei gani 3310, wanaambia kwa pesa za Kenya shilingi 13,000. Shilingi 13,000. Sijui kwa pesa za Tanzania itakuwa laki ngapi. Baada ya miaka mitatu minne, mimi mtu mmoja nimeishi, nimeshuhudia mabadiliko karibu 10 na kitu kabla ya kufika kwenye Android hizi. Na tuanze kupanda. Na vitu vapita mbele ya macho yetu. Mmoja katika maulama yasema katika kitabu chake, asema alwaqi'u kama huwa, ataka tuione hali halisi kama ilivyo. Alwaqi'u kama huwa. Asema hata wale waandishi wa khayali, sijui wanaopenda kutizama sinema sana, filamu hizi, so utakuta kuna filamu zinaitwa alkhayalu alilmi, zinatengeneza imagination tu za kielimu kwamba mwanadamu atafika mahali, sijui magari yatakuwa yatembea juu ya nini, juu ya hewa. Si mnaziona saa nyingine? Au tukitaka kukumbuka sisi watu wa zamani, wewe rudia sinema za James Bond. Wakati ule wazee watakumbuka wa James Bond ilikuwa mara sijui gari linabadilika linakuwa boti, mara boti hiyo hiyo inabadilika inakuwa ndege. Watu wakiona mambo gani? Sasa huyu mwanachuoni asema hata wale wenye mabongo ya kutunga filamu zile wakija leo kalamu zao na karatasi zao wataziweka kando, watasema haina haja kwenda kwenye imagination, hali halisi, reality imeshinda imagination. Hali halisi iko mbali ya hapo. Nini nachotaka kukifikia? Napotaka kufikia ni hapa. Mabadiliko kikawaida yanazalisha changamoto kwa binadamu. Lau ulikuwa huu ulimwengu watembea ala nasaqin wahid, tungeishi ni asrul hajari, ni asrul hajari ila yaumil qiyama. Tungeishi mathalan ni asrul ala, ni asrul ala ila yaumil qiyama, hakungekuwa na matatizo. Lakini kila siku watu waenda kwenye mambo mengine, na kuenda kwenye mambo mengine inatuweka sisi katika changamoto. Kivipi changamoto? Kwanza zinatuweka sisi changamoto kufahamu kitu kinachoitwa kama wanavyotuambia azaman, wakati. Wakati hausimami. Hata wewe ukakaa, saa inaendelea kufanya nini? Kutembea. Ukilala wakati unaendelea, au kusubiri wewe. Jana imetupitia, imekuja leo, itatupitia, itatupeleka kesho, itapita, utakuja mwaka 2014 umepita, tuko 15, utapita, tutaingia 16. Wakati watembea, na wakati ukitembea kila siku wagundua mapya, na kila mapya yanapokuja yanakuletea changamoto. Nitawapa mifano midogo midogo, naona kuna wanafunzi wengi, nataka niyaweke wazi mpaka muyafahamu haya mambo. Chukua mfano, mtu akiwa maskini, na hii ni tabia binadamu, sote tuko hivyo. Tutasema wallahi, mimi shida nilizonazo namuomba Allah, mimi nishakupata kazi yangu, mshahara wangu, nyumba yangu, basi sitaki mambo makubwa, mimi shafika.
Pengine wewe hapo uko college ama ushamaliza college, warandaranda barabarani hujapata kibarua. Mara wapata barua, waitishwa kazini. Alhamdulillah, utaona sijidatu shukur. Mshahara wa kisasa. Ulikuwa bachelor, ulikuwa pengine ukirandaranda barabarani ukipata kibarua pale kwa siku ukipata 5,000 ya Tanzania, 10,000, ona bado umepata mshahara mkubwa, umeingia katika mabadiliko. Kitu cha kwanza utakachokufanya utatafuta bibi uoe, kama ni mvulana, na kama ni msichana hivyo hivyo. Utatafuta nyumba ukodi. Angalia, wewe ulikuwa katika changamoto huku, mi sina mke, sina nyumba yangu, shida gani hizi naishi? Hizo ni changamoto. Ulipopata masuluhisho ya changamoto zako, masuluhisho yale yamekuweka kwenye changamoto kubwa zaidi kuliko zile. Pale wewe ulikuwa waweza kutafuta kuanzia asubuhi mpaka usiku usipate hata shilingi 100. Utasema alhamdulillahi rabbil alamin, utakunywa maji, hata kama kuna msikiti utaingia ulale mpaka asubuhi peke yako. Sasa kuna bibi nyumbani, kuna watoto, hakuna kitu leo sikupata, lazima zipelekwe nyumbani. Hakuna masala leo bwana, huwezi kurudi nyumbani umwambie bibi yako bwana, leo ninatafuta kazi, hakuna mpango, tulaleni bila chakula. Haiwezekani. Kivovote ni lazima ulete, kakope. Sasa wewe umeondoka kwenye changamoto kwamba ulikuwa huna mwenye kukupikia, uko peke yako, wapita ukila hoteli, waziona zile ni changamoto. Umekwenda kwenye suluhisho, suluhisho limekuletea nini? Changamoto kubwa zaidi. Bado wasema mshahara huu niko nao, lau nitaongezewa, mimi nataka kuboresha maisha yangu nyumbani. Unajua nyumbani sina friji, nyumbani hamna TV, nyumbani hamna mpaka mwisho, sijanunua simu, sijaweka internet nyumbani. Utaongezewa mshahara, utaanza kuongeza hizi. Ukiongeza wewe ulikuwa walipa bili ambayo haina friji, huna bili ya internet, huna bili ya simu, huna bili mpaka mwisho. Pesa zilipokuja kuongezeka zimekuweka wewe kwenye changamoto mpya nyingine. Sasa nyumba ile ilikuwa pengine ikitosheka kulipiwa bili ya taa na maji, tena kwa kiwango kidogo, imekuwa sasa bili yake ya taa ni kubwa, na sio tu bili ya taa na maji, kuna bili ya nini? Ya simu inataka kulipwa, kuna bili ya internet inataka kulipwa, kuna sijui hizo zinaitwa zuku nini za kuleta channels kila aina. Sasa wewe utakuja utakuta matatizo yanaongezeka. Na hivi ndivyo binadamu, kila ukitoka katika stage kuingia katika stage nyingine kunazalishwa changamoto. Na hivi ndivyo aya inavyotuambia kwamba zaman, wakati unatembea, na ukitembea unazalisha changamoto. Hii ni aya ya kwanza. Kwa hivyo nafupisha aya ya kwanza yatuambia sisi, nyinyi binadamu, nyinyi Waislamu mnaoamini Qur'ani, msiogope changamoto na musikae mukafikiri eti kuna siku katika hii dunia mutafikia mahali museme tumemaliza matatizo yetu na changamoto zetu, sasa tuko sawa. Amna. Bali kila mkiendelea, kila mkipiga hatua, kila mkikua na kupanda, kunafunguka milango ya changamoto iliyokuwa mikubwa zaidi kuliko ile iliyokuwako. Na hii ndio tabiatul hayat, ambao katika Suratul Mulk Mwenyezi Mungu atuambia tabarakalladhi biyadihi wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Katika Qur'ani hakuna mustalah wa changamoto. Mustalah ulioko ni wa abala, hakuna tahadiyat, huu ni mustalah mpya. Liyabluwakum, ili awape nyinyi mitihani na matatizo. Liyabluwakum ndio maana ya changamoto. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia falsafa ya maisha yote ya duniani lengo ni kutuweka sisi katika nini? Changamoto.
Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa sababu katika changamoto ndiyo kutapatikana kujulikana yupi ni mbora, yupi si mbora, yupi wa peponi, yupi wa wapi, wa motoni, yupi anastahiki Firdaus, yupi anastahiki sehemu ya kawaida peponi. Ayyukum ahsanu amala. Kupitia changamoto ndiyo Mwenyezi Mungu asema itajulikana ni nani mbora. Wewe wafikiri leo Habibu ibn Mudhahir mfano, Zuhair ibn al-Qain, tuache ahli albayt, wachukue wale masahaba waliokuweko Karbala. Lau si Karbala, kuna mtu huku kwetu Tanzania angejua wako watu hawa? Kwani duniani wakati ule alikuweko ni Zuhair peke yake? Alikuweko ni Habibu ibn Mudhahir peke yake? Alikuweko ni Al-Hurr ibn Ziyad peke yake? Alikuwepo ni John peke yake? Alikuwa wahesabu wale watu 70. Kwa nini wale wanatajika leo kila mahali miaka 1400 kila mahali? Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliwaweka katika changamoto kubwa katika Karbala. Juzi nilikuwa nazungumza na al-akhi hapa nilipokuwa masomoni mwaka wa 96 Hauza, nilikuwa na mwalimu wangu mmoja akiitwa Sheikh Abbas, kama yuko hai Mwenyezi Mungu amlinde, na kama ameenda Darul Akhira Mwenyezi Mungu amlipe majazi mema. Alikuwa akitusomesha fiqhi akiitwa Sheikh Abbas kwa Libnani kwa masomo. Siku moja atusomesha, baada ya kutusomesha ilikuwa siku kama hizi za Muharram, akaniita kwa jina langu, akaniambia, Aidarus, watu wengi wakipanda mimbar hizi za Imam Hussein wapenda kusema ya laitana kunna ma'akum. Mimi nikisikia hiyo ibara wanasikia nyele zangu za mwili zinafanya nini? Zinasisimka. Kamuuliza, kwa nini Maulana? Akanambia, hebu jiulize wewe sasa hivi lau ulikuweko Karbala ungeenda wapi? Ungeenda katika upande wa Imam Hussein ama ungeenda upande wa Yazid? Jiweke live, usiote. Ukiangalia upande huu watu wachache hawana silaha, walmautu mahtumun alaihim, hakuna option, ni kifo peke yake, hakuna option. Si masala ya majazba ya kujipiga makonde, ni masala ya reality. Uko kwenye baina almauti wa nini wal hayat. Anaambia Aidarus, ungetagua wapi wewe? Na huku Yazid unaoneshwa kila raha za ulimwengu, kama vile alivyowekwa Umar bin Saad. Umar bin Saad anamjua vizuri sana Imam Hussein. Umar bin Saad ni mtoto wa sahaba Saad bin Abi Waqas. Umar ni mtoto wa Saad ibn Abi Waqas, katika masahaba wakubwa. Alikuwa amuelewa vizuri Imam Hussein na amuelewa vizuri Yazidi ni taghut. Hakuingia upande ule eti amechanganyikiwa, kwamba haelewi usawa ni upi na batili ni ipi. La, alikuwa anajua mambo wazi, ajua usawa uko kwa Imam Hussein, aljanna iko wapi? Kwa Imam Hussein, na ajua batili iko kwa Yazid na annari iko wapi? Lakini yeye akatagua kwa Yazid, na ana mashairi yake aliimba pale akisema, nilikuwa najitaguza nafsi yangu baina aljannati wan-nar, nimuue Imam Hussein niende motoni, lakini huku nimeahidiwa na Yazidi na mulku rai. Kama leo utasikia wanasiasa, we niunge mimi, nikifaulu mkoa wa kadhaa nitakufanya wewe PC, nikifaulu nitakupa cheo fulani, nitakupa wizara. Kwa hivyo Yazidi alikuwa amemwahidi Umar bin Saad atampa arai, ni eneo hili, Mwenyewe asema wa fi qatli al-Husaini narun, mimi najua kumuua Imam Hussein nini ni moto wa Jahannam, walakin mulku rai qurratu aini, lakini ufalme huu pia nao una raha yake. Sheikh Abbas akinambia wakati tunapomwambia ya laitana kunna maakum, anaambia Aidarus, fikiria wewe una mtoto mdogo ana miezi 6 unayempenda, unaweza kumpeleka pale auliwe? Hivi sasa jiulize, kina mama mathalan, utoe mtoto wako kama vile alivyotoa Nana Zainab akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma taqabbal minna hadha alqurban. Kwa hivyo haya masala si masala ya kawaida. Changamoto kubwa waliwekwa watu wa Karbala. Watu wanalala usiku, wanaambiwa kesho ndio mauti yenu, wewe utakufa, wewe utauliwa, wewe utakatwa, wewe utachinjwa, wewe utanini, na wasema ndio, tuko tayari kufa. Bali sio zaidi ya hapa, rudiani vitabu musome, musikilize majibu ya ashabi wa al-Imam al-Hussein wakati al-Imam al-Hussein alayhi salam awaambia, nendeni, kimbieni, hawa jamaa wananitaka mimi, nyinyi chukueni unu usiku ni ngamia mupotee. Walimwambiaje? Mmoja amwambia, wallahi ya Aba Abdillah, lau wataniua wakate kate mwili wangu mpaka nimalizike, alafu Mungu anregeshe tena roho, wafanye hivyo hivyo nimalizike, Mungu anregeshe tena ruhu, wafanye hivyo hivyo mara 1000, na kuwapia ya Aba Abdillah, siondoki katika uwanda wa Karbala. Hawa ndio walikuwa ashabu al-Imam Hussein, na ndio leo wakaingia katika historia mpaka sisi huku Afrika tunawakumbuka kwa sababu ya changamoto. Usikimbie changamoto. Mwangalie Nabii Yusuf, kufika katika sehemu kubwa umma mpaka ukubali changamoto. Nabii Yusuf alianzia wapi? Kisima. Ndugu zake walimtia wapi? Kwenye kisima. Alitoka nyumbani ni mtoto wa nabii anayetukuzwa katika kabila lake, akaishia ni mtumwa anauzwa. Wakachukuliwa wakamuuza tena. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, walimuuza binini? Bithamanin bakhs darahima maaduda, pesa kidogo sana wakamuuza. Akauzwa, akafikia kuwa mtumishi katika nyumba, akafikia jela miaka, akafikia kuwa mfalme. Na hii ndiyo tariq. Ukiweza kuzikabili changamoto na kupambana nazo changamoto, ndipo unapoweza kuthibitisha kwamba wewe ni maujud. Nitakuja kuwaeleza mbeleni leo, kila wanachomiliki wa Irani wanamiliki dola kadha za Kiislamu, matroli, mafuta, nini, utajiri wa hali ya juu. Lakini tofauti ni vitu viwili tu. Hawa wanakubali tahadiyat, changamoto, hawa hawakubali changamoto kabisa. Nyinyi tazameni, mimi nitawaambia kitu kimoja, mkitaka kujua kwamba Waislamu bado kuna kazi ndefu inataka kufanyika, hebu angalieni hao wanaokuja kwa tablighi huku kutoka Arabuni, especially kutoka hizi nchi zinaoitwa za Khalij. Muangalieni vile walivyo maisha, wako tayari kiasi gani kuingia katika vijiji, wako tayari kiasi gani kulala katika maeneo ambayo ni ya kawaida. Alafu same picture, waangalieni wazungu wanaokuja kwa bendera ya Ukristo, wanafika wapi na wapi. Tamkuta mtu akishuka airport tu pale anakuuliza kuna malaria.
Maji yanaoogea ni mineral water. Kuna condition inapoenda kinaweza kumpata profesa, daktari mkubwa mzungu, amekuja ameingia vijijini, amekwenda kukaa sehemu hakuna maji, hakuna umeme, hakuna kitu chochote, anakubali changamoto kufikisha neno analoliamini yeye. Ndio utakuja kuona tofauti, sisi bado tuko tayari kiasi gani kupambana na mabadiliko, kuubadilisha ulimwengu. Raha zimetutawali kiasi kikubwa, hatuko tayari kabisa kujitolea kwa jambo lolote. Kila mtu sasa hivi yupo. Maneno mengine yanasikitisha kuzungumzwa, lakini lazima tuyazungumze. We leo angaliani ndugu zetu tu wa Kristo na sisi. Bado wengine tukisema ndugu zetu huudhika, ndugu zetu katika binadamu. Yaani kuna Waislamu wengine wao hawataki ndugu zetu, wataka miji kafiri tu, sio? Si hatuiti miji kafiri, tunaita ndugu zetu, imma shabihun laka, imma akhun laka fi din au shabihun laka fil khalq. Si mafundisho yetu tunatukua kwa Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli ala. Watizameni, sitaki kusema usawa uko wapi ama hakuna usawa. Tizameni wafuasi wa kila dhehebu, wa kila kanisa wanavyowekewa wajibu wa kupeleka. Hawendi kuchukua, huenda kufanya nini? Kupeleka kanisa. Sisi sote tunaenda kufanya nini msikitini? Kuchukua. Mtu akiharibikiwa na maisha yake yuwaja msikitini. Mtu akiwa na matatizo yuwaja msikitini. Mtu akiwa ataka msaada wa hospitali yuwaja msikitini. Ni sawa sawa, sijasema ni makosa, lakini huwezi kupata mtu amezidiwa aleta msikitini. Mtu amejiwekea katika kila mshahara wangu nikipata mwisho wa mwezi nina percentage hii napeleka wapi? Msikitini. Si tunaenda kuchukua tu. Kisha tunasema msikiti ndio ulisimamisha dola ya Kiislamu. Ulisimamisha dola ya Kiislamu. Mabisati ndio alisimamisha dola ya Kiislamu. Tunajidanganya. Kanzu na kofia ndio zilisimamisha dola ya Kiislamu? La. Kwa sababu hatuko tayari kuingia katika changamoto. Tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Hao ni watu waliopita, wao wana yao na nyinyi mko na yenu, na hamutaulizwa. Yani yale yao hayawahusu nyinyi, shughulikieni yenu, angalieni changamoto zenu ni zipi, mkabiliane nazo. Na hapa nitakoma nikitarajia kesho insha Allah nitaendelea na aya ya pili inayotuambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.